Last week story kubwa toka nchini Kenya ilikuwa ni kumuhusu rapper tajiri duniani JayZ kuonekana kwenye mgahawa wa Kiitaliano huko Santa Monica nchini Marekani akiwa kavalia t-shirt hii ambayo ina logo ya msikiti uliopo nchini Kenya, RIYADHA Mosque huko Lamu. Ilidaiwa kuwa t-shirt hizi zimetengenezwa na mbunifu wa mavazi toka nchini Kenya mwenye makazi yake huko Marekani aitwaye Zedi Lukoe, na lengo la kuzidesign t-shirt hizi zenye picha ya msikiti huo ilikuwa ni kutangaza vitu vya kihistoria toka nchini Kenya. Designer huyu ni mmiliki wa kampuni ya BLK Bar Jeans na t-shirt hizi kwa Marekani moja inauzwa dola 195. Siku ambayo rapper JayZ alionekana kavalia t-shirt hiyo, designer Zedi alionyesha furaha yake kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuweka picha ya rapper huyo na kuambatanisha na caption ya kushukuru kazi ya akili na mikono yake. Sasa hii leo zimetoka taarifa kuwa kamati ya msikiti wa RIYADHA na viongozi wakuu wa msikiti huo wameonyesha kutokufurahishwa na kitendo cha rapper JayZ kuvalia t-shirt yenye picha ya msikiti huo. Uongozi huo umemwandikia barua designer Zedi kuondoa picha ya msikiti wa RIYADHA kwenye mavazi yake na kuwa anahisi kutukanwa kwa picha zinazosambaa zikimuonesha rapper JayZ akiwa kavalia t-shirt hiyo. Kwenye barua hiyo imesema kuwa rapper JayZ kuvalia t-shirt yenye picha ya msikiti wao ni kinyume na imani ya dini ya Kiislamu, kwani atavalia na kuishia kwenye clubs, bar na hata sehemu zingine za anasa. Hivyo kistaarabu Zedi unaomba kuiondoa picha hii ya msikiti kwenye mavazi yako. Barua hii iliweza kusomwa na Abubakari Badawi, mmoja ya viongozi wa msikiti wa RIYADHA.